Bwana. Sasa Chadema mambo yanaendelea napo kule. Nipashe la leo limeandika Lema anatoa tahadhari Chadema kuporomoka. Mtaiporomosha wenyewe. Mliipandisha wenyewe na nyewe ndio mtaiporomosha. Bwana Lema, hiyo tahadhari yako unayoitoa.
Ni ila ni tahadhari. Anasemaje leo?
Muhimu hiyo.
Yeye anaonya wanachama na wafuasi wa chama hicho dhidi ya minyukano inayoendelea.
Sikilize.
Maana sasa hivi kuna minyukano.
Badala ya michano.
Kuna miuko huku badala ya michano.
Kwenye michano sasa hivi kuna minyukano.
Mnyukano.
Watu wananyukana yani.
Alafu kuna milazo.
Mimi pia milazo.
Wewe unapenda milazo eh? Wewe minyukano au michano?
Mimi mitifuano.
Wewe uko eneo gani?
Leta mitifuano.
Mimi mizozo.
Wewe uko kwenye mizozo.
Mizozo.
Wewe mitifuano.
Mimi
Wewe
Wewe mitifuano.
mitifuano.
michano, wewe nini minyukano?
Acha nibaki kwenye minyukano.
Mimi milazo.
Milazo, milazo.
Milazo.
Laza.
Basi mimi nibaki kwenye michano.
Milazo.
Minyukano tumwachie Lema.
Lema abaki na minyukano.
Unajua milazo kama ya nani? Ile unakumbuka ile ripota wetu yule. Sasa hivi si yuko TBC sasa hivi yule.
Yuko nani Burundi nani wa nani?
Yupi yule? Kuna milazo.
Wa wapi wa kule Burundi?
Nikiripoti kutoka
Samaela.
kuna milazo ile. Unaona milazo sasa
Ile ndio milazo
Ile wapi mzee milazo?
Musa mlime milazo kidogo.
ile. Sio mianguko ile.
Ile
Ile mianguko ile.
Lazima
Lakini mimi naita milazo.
milazo, ile milazo.
Ndio milazo.
Yaani imepitiliza.
Ile milazo.
Analala na ndio.
Anaweza kapiga baada ya kuzungumza na madaktari, basi hayo ndiyo yalikuwa majibu yake. Nikiripoti kutoka eneo hili la hospitali ya Mwananyamala.
Milazo hiyo baba.
Samaela, ITV.
Chiki milazo. Chiki milazo.
Bwana wewe. Yaani hiyo kwa kwanza uende hivi kwanza.
yaani
Alafu mtu wakati anajitafakari
Wewe malizia.
unarudi unamtajia kituo.
Hapo ndo namalizia.
unamalizia. Sasa na ile alikuwa bwana Marato kule Musoma, yeye alikuwa na
Namtajia kituo.
Yule sio.
Yes, sauti tu.
Ile
yeye ni
Yes, sauti tu.
ile mikuno.
ile mikuno.
Wale kwenye chuo chao akina Mahela wakafundisha mianguko.
George Marato.
Mianguko, milazo.
Mianguko.
Yeye akaamua kulala kabisa.
Yeye akaamua kulala yani. Yaani analala au kwa hiyo analala ile mic anaiacha hivi.
Milazo.
Acha hivyo kabisa.
Hapo akirudia kuna kituo.
Yaani wakati tafakari huko ndio anarudi kujitambulisha.
Sasa Mahela sasa.
Milazo ile kwenye jina.
Anamalizia.
Wewe bwana wewe.
Alafu ukirudi hivi
Sikia.
Sasa Mahela, ngoja tumkumbushe Mahela hii,
anakumalizia na kituo.
Chadema hiyo sasa.
ukienda enda ile mitaa Uswazi kule alikokuwa anaenda ndugu yangu Ndimo kule kufanya vipindi vyake. Unaweza wakati umeenda hivi hivi watu mic hamna.
Ukirudi maiki hamna.
Watu wameshapita nazo.
Kama mteja, unajua mteja anaona kama kalala hivi.
Ila yupo.
We.
Kumbe anamvizia kuku.
Awe makini, awe makini.
Ushaona sasa kuvizia kuku ile? Kama unalala hivi. Kumbe kuku unamcheki.
Kuku akili yake inaona kama hiki ni kivuli.
Kaondoka.
Afanyie humo hospitali.
Kuna mzee wangu mmoja alikwenda huko huku pwani pwani kwenye ngoma huku huku mikoa ya pwani pwani Bagamoyo.
Milazo hiyo.
Simtaji mzee wangu mmoja mkubwa hivi. Basi ile mjomba naye ingie, mjomba naye kaingia, basi kashika simu zake. Katoka peupe.
Watu
Hamna.
Watu washachukua simu.
na simu zenyewe ndio bila.
Si mjomba ameingia kwenye ngoma.
Mjomba ingia.
Ingia.
Watu wamenyakua.
Mjomba.
Sasa ndio hii tunamwambia bwana Mahela, ile unakwenda ita milazo hiyo.
Kirudi.
Hivi.
Mike ipo.
Watu wanatoa robo wanatupa.
Bwana twende kazi.
Sasa hii ni minyukano ndani ya Chadema.
Chadema.
Ndio.
Sasa anasema Lema, kwa hali ilivyo na hii minyukano inayoendelea inaweza kuiporomosha au kukiporomosha chama hicho. Anachosema sasa hivi watu wanachopaswa kufanya hivi sasa ni kurudi kwenye malengo yao, huku akisisitiza wakipoteza mwelekeo wa kusudi lao kuna hatari chama chao kufa.
Yaani unajua
Umeona imetaja CCM hapo.
Anasema kwa hali ilivyo sasa tuna uchungu sisi kwa sisi kuliko tulivyo na uchungu dhidi ya CCM.
lazima
Yani wenyewe kwa wenyewe wanabaki wanagombana
hiyo ni nzuri. Kwa CCM ni nzuri.
Na hiyo
sana
Ni habari njema.
CCM hiyo ni habari njema.
sana.
Yaani CCM
Tena ndio wanapinduka mwaka wa kuelekea uchaguzi huu.
yaani CCM sasa hivi watu
Mwaka wa kuelekea 2025. Hiyo ni kama ubwabwa.
amri yao uchaguzi mwezi wa 5.
Yaani tena ingewapendeza CCM angeurudisha, serikali ingeurudisha nyuma uchaguzi.
Basi tu. Sina kwambia. Yaani nakwambia hivi.
Badala ya Oktoba ule unauita mwezi Juni hivi au
June.
Hiyo kwa situation ilivyo.
ilivyo.
Kwa situation ilivyo wanatamani uchaguzi ungefanyika hata Februari.
Ndio, yani CCM sasa hivi wanatamani yeye wangeweza kufanya lolote la kufanya.
Yena.
Februari.
Yaani uchaguzi ukae April, February mpaka karibu April hapo.
Karibu sana. April.
Bro.
April imechelewa sana June.
Yena hiyo baba.
Yaani sipinduke kota ya pili.
Na kama wangeweza pale pale wanatafuta upande.
Kwanza tayari Kwani katika vita hii tayari kuna wale wanasema na sisi tuko na sisi tunasimama na chairman.
Kwa sababu unajua hii.
Sisi tunasimama na vice. Kuna
Alafu sasa sikia nikwambie. Yaani kwenye vita hii kufanya ionekane hali ni mbaya kabisa kwa sisi, mimi naizungumza kabisa kama ninavyoichunguza. Kinachofanya vita hii ionekane mbaya zaidi yani. Yaani vuguvugu ni wengi. Watu ambao wako katikati ni kama Lema ni mmoja wao.
Na
Lema anasema inabidi asali sana, Mungu ape muongozo.
Sasa
ndio.
Na hata hao wanaosemwa wako na chairman, unaona wako naye, lakini yani unaona wako naye kuonyesha tuko naye, lakini si kwa kauli na matendo yao.
Na wenyewe komsi komsa. Ila
Nisikilize, si kwa kauli zao wala si matendo yao hayaonyeshi kama wako naye.
ni kweli nama wako naye
Namzungumzia mtu kama Sugu, namzungumzia mtu kama Heche, namzungumzia kama aliye anayeonekana kabisa na chairman ni ndugu yangu
ni yai boni yai
nani Mnyika?
yeye mwenyewe baridi baridi.
nani anayelala na mboe kabisa ni
Yule nani yule ndo amepambana hapa katikati nani Mwanza huyu nani
upi huyu?
Mrema.
Mwanza nani bwana Weche
kaongea sana katikati. No, Wenje
Wenje.
Wenje yani kajitoa yani mwanga.
ndo kalala kabisa. Kajitoa mwanga. Lakini ukimsikia Sugu umemsikia ametoa comment.
Sasa
Lakini umemsikia Heche ametoa comment. Umemsikia Lema ametoa comment.
wote
Lema
Sio unanielewa?
Lema anaifanya yuko juu juu tu, yeye anatoa tahadhari.
yenyewe kasikika juzi. Lema yenyewe kasikika juzi ya.
Unajua yeye hataki kuonekana.
Kwa hiyo kwa kifupi watu kama wamepisha hivi.
Sio amepisha. Yaani hiyo ubaridi ule, ngoja Musa.
Yaani kuna 50-50.
Yaani ule ubaridi ule ni mbaya. Yaani mimi ninavyotafsiri ubaridi ni kama wanaafiki. Sema sasa kwa ukubwa wa chairman na jinsi ambavyo wameishi naye unaanzia wapi?
Sasa
Lakini kwenye mioyo yao na wanajua mbele kesho yetu iko wapi. Wanatamani kweli waende upande ule.
Sasa mkiniruhusu pale kwenye mkeka basi tunaenda kaa mkekani.
Tunaenda mkekani.
Tunakaa mkekani.
Pale mkekani pale nitakuja na sandaa.
Wewe.
Kurasa za magazeti.